Ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Enyi ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Neno sakina limekuja katika Qur'ani mara 6, na neno hili linafasiriwa kwa maana ya utulivu unaoendana na umakini pale mtu anapofikwa na asiyoyapenda, mambo magumu, au yuko kwenye kipindi kigumu, ule utulivu anaokuwa nao unaoendana na umakini na kuondoshwa woga ndio unaitwa sakina. Kwenye lugha ya Kiingereza wameita serenity. Sakina, sehemu ya kwanza katika sehemu 6 ambazo imetajwa katika Qur'ani ni katika Suratul Baqara aya 248, wakielezwa Banu Israil kwamba mtume wao anawaambia, Mwenyezi Mungu anatuhadithia baada ya bismillahir rahmanir rahim, waqala lahum nabiyuhum inna ayata mulkihi an ya'tiyakum at-tabutu fihi sakinatun min rabbikum, wakiambiwa alama ya ufalme wake huyo ni kuwa mtajiwa na sanduku lile ambalo ndani yake lina utulivu kutoka kwa Mola wenu. Wanazuoni wakatufasiria aya zilizomo kwenye sanduku lile za Taurati, kwa aya zile zinaleta utulivu na umakini, ndiyo sakina. Sehemu ya pili katika surati Tauba aya ya 40, Mwenyezi Mungu anatuhadithia yaliyotokea kati ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Saidna Abu Bakar walipokuwa pangoni wanawakimbia wale Makuraishi, wakawa katika kipindi ambacho lau wale Makuraishi wangeangalia chini wangewaona pale walipo. Ili mradi ilikuwa hali ngumu sana ambayo ilimfanya Saidna Abu Bakar awe tayari moyo wake una wasiwasi, unapiga piga, hauna utulivu. Mwenyezi Mungu anatuhadithia kilichotokea kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alimwambia Saidna Abu Bakar, wala tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na sisi. Kisha Mwenyezi Mungu anasema fa anzala Allahu sakinatahu alayhi, Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake, sakina. Katika surati Tauba aya ya 26 Mwenyezi Mungu anatuambia thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, kisha Mwenyezi Mungu akateremsha utulivu wake, sakina, kwa mtume wake na waumini, katika pahala ambapo kulikuwa tayari kuna taharuki kubwa katika vita ile. Katika Suratul Fathi aya ya 4 Mwenyezi Mungu anasema huwa alladhi anzala sakinata fi qulubil mu'minin, kwamba yeye ndiyo aliyoteremsha sakina, utulivu katika nyoyo za waumini. Kwenye Suratul Fath hiyo hiyo Mwenyezi Mungu anasema aya 26, fa anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almu'minin, Mwenyezi Mungu akateremsha sakina, utulivu wake kwa mtume na kwa waumini. Katika Suratul Fath Aya ya 18 Mwenyezi Mungu anatuambia laqad radiyallahu 'anil mu'minina, kwamba hakika Mwenyezi Mungu amewaridhia waumini, idh yubayi'unaka tahta shajara, pale walipokupa ahadi wewe mtume chini ya mti. Lakini mbele mwisho wa aya Mwenyezi Mungu anasema fa anzala sakinata alaihim, akateremsha utulivu juu yao. Hali hii ya sakina haitajwi kama ilivyotajwa hivi katika Qur'ani, alafu ikawa haina maana na uzito katika maisha yetu. Kwa kutajwa hivi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, maana yake ule utulivu, umakini katika kufanya maamuzi katika vipindi vigumu ni neema katika neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie na sisi tuwe miongoni mwa wale waliojaliwa neema hii. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaquli wa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariban. Sadaqa Allahu al-'azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Islam, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sakina au serenity au repose ni neema katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazowajalia waja wake. Na ili uione neema hii inavyofanya kazi, wapo baadhi yetu haumizwi na lile jambo baya au asilolipenda linavyomfika, bali kinachomuumiza ni namna anavyoshughulika na jambo lile kwa kukosa sakina. Namna anavyoshughulikia ndio inayomuumiza, sio jambo lenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anataja kuwa na sakina ni neema kwenye hadithi yake ndefu aliyosema yeye amepewa mambo matano ambayo hajapewa mtume mwingine kabla yake. Katika matano hayo akasema, moja, nusirtu birru'bi masirata shahrin, yeye ameondoshewa woga mwendo wa mwezi mzima. Kwa kama jambo linapasa watu wengine washtuke leo, yeye inamchukua mwezi mzima kushtushwa na jambo hilo. Kuonyesha utulivu, umakini, sakina, serenity ni neema ambayo kila mmoja wetu anatakiwa amuombe Mwenyezi Mungu ampe neema hiyo. Sababu za kupata neema hii ziko nyingi, lakini wanazuoni wakataja miongoni mwa sababu hizo ni kujiwekea utaratibu wa kudumu misikitini, kusoma Qur'ani, kufundishana anayoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia ili tuyafanye, asiyoyapenda na kuyaridhia tuyaepuke. Tukidumu kwenye utaratibu huu ni moja katika sababu za kupata neema ya sakina, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wamajtamaa qaumun, anasema hawakusanyiki watu, fi baitin min buyutillah, katika nyumba miongoni mwa nyumba za Mwenyezi Mungu, yatluna kitaballahi, Ikawa wanasoma kitabu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, wayatadarasuna bainahum, mbali ya kusoma lakini wanafundishana, wanakumbushana, wanawaidhiana kati yao. Illa nazalat alaihim sakina, wakifanya hivyo watashushiwa utulivu, watashushiwa sakina. Sababu za kupata sakina ni kudumu misikitini kwa ibada, kudumu misikitini kusoma Qur'ani, kufundishana, kuamrishana mema na kukatazana mabaya. Mmoja katika watu wema waliopita anahadithia hadithi ya mwalimu wake. Kwa mwalimu wake alikuwa akifikwa na mambo magumu yanayopaparisha moyo, ili kukimbia kufanya maamuzi ya haraka na kutaka apate utulivu, alikuwa anasoma aya hizi sita zinazozungumzia sakina, na akisoma anapata utulivu, analiendea jambo vizuri zaidi. Na yeye anasema alichukua kwa mwalimu wake hiyo akafanya na ikamfaa. Wajibu wetu sisi ni kutambua kwamba hii ni neema, kumuomba Mwenyezi Mungu atupe na kujibidiisha wenyewe kuielekea. Tusiwe watu wa haraka haraka kwenye kuyaelekea mambo, kwa sababu wakati mwingine kinachokuumiza sio kosa la mwanao kwako, kinachokuumiza ni maamuzi unayoyafanya baada ya lile kosa. Kinachokuumiza ni namna unavyoamua baada ya lile jambo kukufika. Muhimu sana tumuombe Mwenyezi Mungu atupe utulivu katika kila jambo. Tumuombe Mwenyezi Mungu ajalie utulivu huu kama alivyoujalia maswahaba katika nyoyo zao, na sisi atushushie katika nyoyo zetu. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, وبقية العشر بشرين بالجنة وأزواج نبيك وعمي وسبطيه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.